Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, nawakaribisha tena katika darasa yetu mazuri kabisa haya madarasa ya kuelezea tiba za asili, mitishamba, dawa, dua na kadhalika. Na hii leo nimekuleteni faida za unga wa miski nyeupe au miski nyeupe ya unga. Miski nyeupe ya unga ina faida kubwa sana na ina faida nyingi sana. Kwanza ifahamike kwamba hii miski ni miongoni mwa dawa ambayo ni nzuri sana, ni dawa ambazo hata mashaitani huwa wanazichukia. Ni dawa ambazo kwenye kuchanganya madawa yetu ya kujifukiza au ya kupakaa kwa ajili ya mashaitani au kuwaepusha mashaitani katika mili yetu au mili ya wagonjwa huwa tunaichanganya. Kwa hiyo miski ni kitu kizuri sana, lakini tushakuelezea huko nyuma hii miski inatokana na kitu gani. Tulizungumza kwamba miski asili yake inatokana na mnyama ambaye anajulikana kwa jina la Ghazar, ndiyo hupatikana miski kutoka kwake. Sasa katika mazingira hii miski inavyotengenezwa, kuna taratibu zake mpaka kupata mafuta yake na kuna taratibu zake mpaka kupata huu unga wa miski. Sasa basi, kwa yeyote yule ambaye anayesumbuliwa matatizo ya kichwa, kichwa kinamuuma sana, kichwa kinamuuma vibaya mno, au huyu mtu ana kipanda uso, au huyu mtu labda katika mazingira maisha yake ana mashaitani wanamsumbua sana, inafika kipindi mpaka kichwa kinamuuma sana. Wapo watu ambao vichwa vinawauma mpaka ajifushe udi ndio kichwa kinapona. Sasa jiulize, kuna uhusiano gani baina ya udi na kichwa? Kwa maana huyu ni sheitani ndio anamsumbua, kwa maana hawa mashaitani wapo. Kwa wale ambao wasiamini mashaitani kwamba wapo au majini wapo, basi waacha samini, lakini siku likiwakuta ndipo atajua kwamba mashaitani wapo. Sasa kwa mtu ambaye kichwa chake kinamuuma sana, kichwa kinamgonga sana, yani kichwa kinamuuma kwelikweli, basi tafuta hii miski ya unga nyeupe, alafu tumie katika mtindo wa aina hii. Kuna aina nyingi ya kutumia. Unaweza kachukua kachoma, afu ule moshi ukajifusha. Hiyo aina ya kwanza. Aina ya pili, unaweza kachukua ile ukatumia kujisugulia kwenye paji la uso, usawa wa utosini, unakuja mpaka sawa hii sikio na macho, utakuwa unajisugulia sugulia sehemu hizo, na mpaka sawa kwenye mashavu, wasaa pembeni ya pua, utakuwa unajisugua sugua hiyo dawa insha Allah. Kabla kujisugua, tia nia zako kwamba ya Rabbi, najisugua dawa hii, kama sheitani ndio ananisumbua, basi waondoshe kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu hii dawa kama sababu. Hii ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu ya hii dawa, unaweza kuchukua hii dawa ukaipakaa kama vile wanawake wanavyopakaa zile nini, wanapakaa wanja katika macho yao. Kwa maana unachukua ile kidogo unapakaza kwenye usawa wa hizi kope, utakuwa unapakaza kama wanawake wanavyopakaa kwenye macho yao wakati wanapakaa wanja, utakuwa unatumia hivyo. Baada ya kutumia hivyo, insha Allah, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kichwa kitatulia, kiwe cha mashaitani, kiwe kichwa cha aina gani yoyote kile, insha Allah kitatulia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivyo, tumia ndugu yangu, kwa sababu tunasema kwamba almujarrab, vitu tunavyozungumza tunaweka navyo na vitu ambavyo vinatibia watu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia hivyo, kuna faida nyingi sana. Nimekuelezea faida ndogo sana hii mafuta ya hii unga wa miski katika upande wa kichwa tu. Bismillah vizuri. Ninachokuomba tu kabla hujasubscribe usahau kusubscribe kwa sababu yajayo yanafurahisha na tuna video nyingi bado kuziposti tu, na insha Allah subscribe sasa ili pate mwendelezo wa video zetu pindi pate tunazituma na kuziweka mtandaoni. Kumbuka ndugu yako naitwa Al Ustadh Yasin. Nachokuomba subscribe. Asante.